Wakati wa michezo, wakati wa soka chap chap. Mtangazaji wako ni Sale Ali Jembe, tukishirikiana na Nkwabi Supermarket pamoja na Binsloom Tires kuwaletea habari mbalimbali kuhusiana na michezo, tukianzia nyumbani kama ilivyo kawaida yetu na baadaye kimataifa. Hata zikiwa ni siku chache baada ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga kupita, huku Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 4-1, gumzo likubwa ambalo linaendelea kuwa ni kuhusiana na mshambuliaji Luis Miquissone, raia wa Msumbiji. Miquissone ambaye alifunga bao moja katika mechi hiyo ameendelea kuwa gumzo kutokana na alivyocheza katika mechi hiyo iliyoisha kwa Simba kuibuka na ushindi huo mnono ambao umewafanya mashabiki wengi wa Yanga kukaa kimya. Katika mijadala kadhaa iliyoandaliwa na Global TV Online kupitia email yake pamoja na mitandao ya kijamii, inaonyesha wengi zaidi wamevutiwa na Miquissone kutokana na kasi aliyoionyesha pamoja na bao alilolifunga, lakini namna alivyoshirikiana kuwasumbua mabeki wa Yanga. Na mchezaji wa pili ambaye ameonekana kuwavutia mashabiki wengi ni Mbrazili kiungo huyu Gerson Fraga ambaye alifunga bao la kwanza katika mechi hiyo. Fraga alicheza mechi yake ya kwanza ya dabi ya Kariakoo na kufanikiwa kufunga bao hilo huku akionyesha kiwango bora na cha kuvutia. Kwa upande wa Yanga, gumzo ni kuhusiana na wachezaji wawili wa kiungo, nyota Haruna Niyonzima raia wa Rwanda pamoja na nahodha Papi Kabamba Shishimbi raia wa DRC ambao walicheza mechi hiyo wakiwa majeruhi, huku wachezaji wengine kama Bui Makame pamoja na Kelvin Yondani wakiwa benchi. Kelvin Yondani aliingia katika mechi hiyo na kuonyesha kiwango kizuri ambacho kilisaidia Yanga kurudi katika reli. Hata hivyo haikuweza kujiepusha na kipigo hicho cha mabao 4-1 kutoka kwa watani wao ambao walikuwa vizuri. Mechi hiyo ilikuwa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na sasa Simba wamekwenda fainali na watakutana na Namungo FC. Mshambuliaji nyota wa Yanga Bernard Morrison amesema baada ya mkataba wake kwisha na Yanga ataangalia wapi anataka kwenda, kama itakuwa ni hapa Tanzania au sehemu nyingine yoyote. Morrison amesema mkataba wake unaisha Julai 14 kwa maana ya kesho, na huku akisisitiza mkataba wake na Yanga ni miezi 6. Mashabiki wengi wa Yanga wameonekana sasa kutofurahishwa na Morrison na wamekuwa wakikerwa na kauli yake hiyo ya kuendelea kusisitiza mkataba wake ni wa miezi 6 na unaisha Julai 14. Mashabiki wengi wa Yanga walionekana kukerwa na Morrison hasa baada ya mshambuliaji huyo kubadilishwa katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba na kuamua kwenda moja kwa moja vyumbani na baadaye kuondoka kutokomea kusikojulikana. Kilichowakera zaidi ni baada ya Morrison kuanza kuwaaga mashabiki wao alipokuwa akitoka baada ya kubadilishwa. Juhudi za mwamuzi kumrudisha katika benchi zilishindikana na Morrison akaamua kuondoka moja kwa moja akionekana kuwapungia mkono mashabiki wa Yanga, ikiwa ni dalili za kuwaaga kuwa hiyo ndio mechi yake ya mwisho kuichezea Yanga. Morrison amekuwa gumzo kubwa baada ya kuingia kwenye mzozo na uongozi wa Yanga kuhusiana na swala lake la mkataba ambalo lilianza kujulikana kwa mara ya kwanza baada ya kufanyiwa mahojiano ya moja kwa moja na Global TV Online. Kwa kushirikiana na Nkwabi Supermarkets na Binsloom Tires, sasa tunapaa moja kwa moja katika habari za kimataifa tukianzia jijini London. Nyota wa Arsenal Mesut Ozil atakosa mechi zote za msimu wa ligi kuu England kutokana na maumivu ya mgongo. Ozil ambaye ni mchezaji anayelipwa zaidi atakosa mechi hiyo baada ya kutakiwa kupumzika kwa mechi 6 huku ligi hiyo ikiwa tayari ukingoni. Raia huyo wa Ujerumani mwenye asili ya Uturuki anapokea pound 350,000 kwa wiki, na tokea ligi kuu England irejee amekuwa nje, hajacheza hata mechi moja. Kutokana na hali hiyo, Ozil amezua mjadala mkubwa sana kwa baadhi ya wadau wa soka nchini England pamoja na mashabiki wengi wa Arsenal ambao wanaona kama vile Ozil amekuwa akichukua mpunga bure bila kufanyia kazi. Hata hivyo, kocha mkuu wa Arsenal Mikel Arteta amesema pamoja na kwamba Ozil anaingia msimu wake au mwaka wake wa mwisho wa kuitumikia Arsenal, bado ana nafasi ya kufanya vizuri pale atakapokuwa fiti, na anaamini anahitaji kumtumia itakapowezekana. Habari ya mwisho ya kimataifa, moja kwa moja tunakwenda mpaka jijini Paris nchini Ufaransa.
Paris Saint-Germain sasa imeeleza rada zake za usajili inazielekeza moja kwa moja kwa mshambuliaji nyota wa Manchester United Marcus Rashford. Kocha mkuu wa PSG Thomas Tuchel amesema Rashford ndio mchezaji chaguo namba moja wanayemhitaji kwa ajili ya kuhakikisha wanaongeza nguvu katika safu yao ya ushambulizi. Taarifa kutoka gazeti la L'Equipe la nchini Ufaransa, moja ya gazeti kubwa la michezo duniani, imeeleza kuwa PSG wamejipanga kupeleka Manchester United kitita cha pauni milioni 1 ili kuhakikisha wanampata Rashford. Taarifa hizo zinasema ni dalili tosha kuonyesha kama Rashford amekuwa ni chaguo namba moja la PSG katika usajili, maana yake ni dalili za kuonyesha kuwa kuna uhakika kuwa Kylian Mbappe ataondoka baada ya msimu huu. Tokea kurejea kwa ligi kuu England baada ya angalizo la COVID-19, Rashford ameendelea kuwa akifanya vizuri na ana mabao 21 katika mashindano yote akiwa na Manchester United. Bao lake la mwisho amefunga wakati Manchester United wakilazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Southampton katika uwanja wake wa nyumbani wa Old Trafford. Huo ndio mwisho wa habari za kimataifa na zile za kitaifa kutoka hapa katika Soka Chap Chap, kipindi chako kinachokuletea masuala mbalimbali kuhusiana na michezo. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Sale Ali Jembe. Mambo yatakuwa chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.